Nyie muniuwe tu, nyinyi muniue. Adhabu hili na maumivu makali sana, wanajua kuniumiza. Lakini sasa kuhusu kumwacha mke wangu mtarajiwa Mwajei Mwajuma Maguja ni kitu ngumu sana. Acha tu waniue, wakiniua si basi. Sasa mwanamke mzuri kama yule ni mimi nitamtolea wapi? Wewe JM, JM amekupa nani ruksa ya kuingia moja kwa moja hapa? Unajua kabisa hiki chumba changu cha siri, lazima upige hodi. Umekuja na mpya gani kwanza?
Samahani sana kiongozi wangu Chifu Buganda, ila nilipewa taarifa na walinzi wako. Nimeambiwa kabisa kwamba upo kwenye hiki chumba na ndiyo maana nimekuja. Ila nimekuja na habari za yule kaka jambazi, anaomba atolewe.
Kabla ya kumzungumzia huyo kaka jambazi anayetaka kutolewa, ebu niambie, haujasikia chochote?
Hapana, sijasikia chochote. Mimi nimekuja na yangu tu. Naomba sana umsaidie kutoka yule jamaa.
Kama ndo hivyo sawa, ila sasa kuhusu huyo kaka jambazi, mwambie Chifu Buganda anataka uwe askari wake, uwe askari katika hili kasri, kwa sababu tuna pengo wa mwanajeshi mmoja, Afande Mabuti kajiuzuru na sijui yuko wapi, simfuatilii mpumbavu mpumbavu mimi. Mwambie hivyo kaka jambazi.
Sawa kiongozi wangu, nitaenda kumpa taarifa.
Hatimaye nimemjua mfalme wa kweli sasa. Hakika nimefurahi sana. Oya, kumbe ni mfalme mtukufu mfalme.
Niambie, karibu sana, karibu sana rafiki yangu.
Huyu ndio mfalme, huyu anastahiki kuwa mfalme. Cheki anapojibu, anajibu kistaarabu kabisa, kihekima, sio kama kule Chifu Buganda. Ah, salama tu. Huyo ndo mwanangu. Akikuita rafiki usistuke. Nyinyi marafiki kweli mmecheza sana. Mmenikumbusha mbali sana wanangu. Namkumbuka sasa marehemu mama yenu.
Hapana baba, sasa hayo mambo ni ya muda sana, achana nayo. Sisi tuangalie ambayo ya sasa hivi. Acha kwanza mimi niongee na mfalme, kwa sababu nina mambo mengi sana ya kuongea naye leo. Haya, ngoja nichukue muda kidogo na mfalme wangu. Mtukufu mfalme, niko tayari kuwa askari wako wa kwanza kukuamini, kukutumikia kwa kila kitu ambacho nakitaka kwa sasa hivi. Nimefurahi sana kusikia hivyo.